Dada Lemida, hebu tuone, hebu unajisikiaje kwanza?
Abe. Yeah, nijisikia niko comfortable kweli.
Unajisikia uko comfortable kabisa?
Yeah, kabisa.
Unaweza kufanya kazi zako vizuri?
Ndio.
Hebu geuka. Namna hiyo pana kabisa. Hebu geuka geuka vizuri tuone. Ehe, jinsi imekuwa pana. Hivyo jamani, ndo namna hiyo. Ehe, jamani wa mama, nafikiri ujumbe umewafikia wanawake ambao anakwambia jamani, naomba niletee dada, lakini sasa huyo dada asiwe sijui na shepu sijui ni jamani, wadada wote wana shepu. Cha muhimu sisi Wadada Center tukasema washoneni uniform. Kama una hofu dada atatoka sijui kabana, si unajua eh?
Ndio.
Lemida, si unaelewa wewe ni mtoto wa kike bana, unaenda kwenye nyumba za watu hizi zina mama na baba, mke na mume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa dada, unapokuwa umevaa mara kijinsi kimekubana tight, mara kiskin tight, mara kitopu, mara kimini.
Ndio.
Sasa tena inakuwa focus inakuwa inatoka kwenye kazi.
Ah.
Mama mwenye nyumba anaanza kuona jamani, huyu binti kaja kufanya kazi au kaja kutishia ndoa yangu? Huo ndo ukweli. Kwa hiyo hizi uniform bwana, moja ya sababu kubwa ya msingi ni kwamba yani siku zote kisaikolojia, yani wewe unapokuwa hivi uko kazini, yani mtu hawazi chochote zaidi ya kazi, sijui unaelewa.
Ndio kweli. Ndio. Ndio.
Na Mrs pale queen of the house anakuwa hapati pressure, mara leo umetoka na kimini, mara umetoka na kiskentaiti, mara umetoka vimini viskentaiti tuachieni sisi wa mama mjengo. Sisi tutapiga vimini vyetu viskentaiti vyetu, si tuko nyumbani kwetu na tuko na waume zetu.
Ndio.
Kwa hiyo tukivaa tunawavalia waume zetu. Sasa wewe shoga yangu unataka kuja kumvalia nani? Kwa hiyo sisi Wadada Center tumeamua kuwapa peace of mind. Na ona sasa mabosi wamekuja, yani mtu ana request anasemaje, naomba mshonee dada ambayo ni pana, yani haimbani na koti lishuke chini ya hipsi, chini ya kalio, koti lishuke. Umeona jinsi Lemida tumelishusha kabisa, liko huku kwenye magoti. Umeona mambo hayo? Peace of mind. Yaani hapa mama anakuwa hana stress, hana stress. Uniform zako unajua ni ngapi?
Siku tatu.
Ziko tatu. Maana yake ni nini?
Niwe msafi kwa ajili ya kubadilisha hizo nguo.
Ehe, usije
Nabadilisha, sirudi, siwezi kurudia nguo.
huwezi kurudia nguo.
Ndio.
Lakini pia hata siku moja usije ukasema oh, uniform chafu leo nimeamua kupiga kimini.
Ah? Hapana.
Uniform zangu sijui zimefanyaje, navaa kijinsi kitight. Huko kazini.
Hapana. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Ofisi nyingi zina uniform. Kwa hiyo hakuna ubaya, na kwanza we ni professional, si ndio?
Ndio, ya.
Kwani si mnavaa uniform kazini?
Ndio, ndio.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tumeona kwa kuwa kwanza mnalipwa kama professional, unaenda unalipwa 500,000, si ndio?
Ndio.
Professional wa mapishi. Sasa kwa nini usivae uniform?
Mm.
Tena ukawa kama uko hotelini nyota 5, si ndio eh? Hoteli ya nyota hata siku moja.
Ah.
Yaani hata siku moja sikubali bosi wako akute si umepiga kikanga, sijui kikanga chepesi, mara eti ni jioni, yani hata usiku, yani bado hawajamaliza, yani nguo zako unavaa wakati unaenda kulala, tena unavaa zile za kulalia.
Ndio.
Lakini lazima mpaka jioni unavyomaliza kuwahudumia, wanakula, unaosha vyombo vyako vya usiku, unamalizia usafi, bado uko kwenye nini?
Uniform.
Uniform. Ukitoka hapo unaenda zako kuoga, haukutani na bosi wako, unaingia zako kulala. Asubuhi mapema ukiamka, cha kwanza oga, vaa uniform yako. Breakfast bosi wako unamhudumia pale, anakukuta unahangaika na shughuli za asubuhi, tayari umeshatinga kikazi. Sio unasema oh, nitaoga sijui kwa sababu nitafanya usafi, nitatoka jasho, basi uniform nitavaa saa 4 asubuhi.
Ndio.
Hapana. Uniform kuanzia unavyotoka kuingia kazini. Tumeelewana kabisa?
Ndio. Ndio.
Huo ndo mshahara wako. Yaani hizi nguo hizi ni pati ya mshahara pamoja na kazi unazofanya, lakini bosi wako kukuona umekaa kikazi kiprofessional ndio sehemu ya mshahara wako.
Ndio.
Anakuwa na amani ya moyo, anajua kwamba pale hakuna sijui mtu atamendea mendea, maana baba na majicho yao kuangalia angalia, umepita umevaa kitaiti chako, utaona ana amna.
Mm.
Hapa anakuona tu kama ameingia hotelini, anaona mashefu kule na watu ambao wako kwenye shughuli zao, shughuli imeisha.
Mm.
Kwa hiyo unawafanya mama mjengo awe na amani ya moyo na akupende, ajue hujaenda pale kwa mambo mengine, au sio Lemida?
Ingine. Ndio.
Habari ndio hiyo, nenda kavae nyingine. Haya, Lemida, uniform yako ya tatu hiyo.
Ndio.
Aha, kwa hiyo tunakamilisha tatu.
Ndio.
Nachotaka tu yani ni wewe ujue kusudi la hizi uniform. Yaani hicho ndio kitu ambacho nataka kikae kichwani kwako. Hizi nguo sio urembo.
Ndio.
Hizi nguo ni nyenzo yako ya kazi.
Kwa sababu tunataka kuepusha na wala hatupepesi macho. Sawa, nataka niseme wazi kabisa, wanawake mnakwenda kufanya kazi kwenye nyumba, nyumba ambazo zina familia, mke na mume. Baadhi ya wadada wana tabia mbaya, wakiwa hapa kituoni wanavaa vizuri, lakini wakifika kwenye miji ya watu wanaanza kuvaa vitu vya ajabu. Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Sasa sisi tunataka kukomesha hiyo kitu. Mtu ambaye anachukua mdada hapa kwetu, tumewashauri wale ambao hawataki tena pressure na ndoa zao, kukuta mara dada kavaa vitu havieleweki, havimbariki, akushonee tu uniform. Ashone uniform ambazo wewe muda wote ukiwa kazini, muda wote kuanzia unavyoamka alfajiri, sio unasema ni asubuhi basi utaamka utaoga na kikanga chako unapita pita. Hapana, yaani kuanzia unavyoanza kuwahudumia mabosi wako uwe kwenye uniform, si ndio eh?
Ndio.
Na jioni hakikisha umemaliza kuwahudumia kabisa kabisa, yani kama wewe unavyotuona hapa jioni tutakuwa sisi tunahitaji nini, lazima umuulize bosi wako kuna chochote unachohitaji, uhakikishe umemaliza kazi zako.
Ndio.
Then hapo utamwambia bosi, sasa naenda kupumzika, unaenda kuvua uniform zako, unavaa, unaingia kulala. Asubuhi mapema kama unavyoona hapa, mnaamka saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10 eh?
Ndio.
Mnaoga, mnavaa uniform. Hivyo hivyo kwa bosi wako.
Ndio.
Na hii ni kwa faida yako.
Kweli.
Sawa dada Remida, ni kwa faida yako, kwa sababu bosi wako hatakuwa na kinyongo hata wakati mmoja, hata kuwazia lolote baya.
Ndio.
Huyo mwanaume mshenzi ambaye atakuja bado stili anakutaka hivi, huyo ana tabia yake chafu.
Ndio.
Lakini kuna wengine tunawaingiza kwenye temptation. Sisi wamama kwa sababu tuko na ndoa zetu haina shida.
Ndio.
Naweza kumtega mume wangu vile ninavyojisikia, si ndio?
Ndio.
Si ndio jamani? Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mke wake akivaa vyovyote anavyotaka kuvaa, yuko na mume wake. Kwa hiyo atamtega mume wake, yeye ni mume wake, si ndio?
Ndio.
Lakini wewe unataka kumtega baba wa watu, utakavyovaa vaa kiajabu ajabu, umemtega yule baba. Unachotaka ni nini? Unless kama umeenda pale kudanga, lakini kama umeenda kazini, stiki na kazi.
Ndio.
Na sisi hapa tunataka wadada ambao sio wadangaji, wanaokwenda kwenye kazi na watakaa kwa heshima kwenye ile miji ya watu, wafanyike baraka badala ya kwenda kufanyika laana. Umenielewa dada Remida?
Ndio.
Na wewe sasa ni professional.
Nimekuelewa. Ndio.
Sawa, hizi uniform hata traditional wanaweza wakavaa vizuri tu, lakini wewe una add value zaidi kwa sababu unajitambua, unajielewa, na wewe ni professional dada wa mapishi.
Ndio. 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 Ndio.
Nina imani huendi kutuangusha, huwezi kutuangusha.
Ndio. Siwezi kuangusha. Siwezi.
Bosi wako atarajie nini?
Yaani atarajie mazuri kutoka kwangu.
Mazuri ya kukaa mbali na mme wake na kumhudumia vizuri, kuwahudumia tu huduma za kikazi, sio kwenda kujipendekeza pendekeza, kujipitisha pitisha.
Ndio. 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 Hapana.
Ndio hivyo mimi nawaambia, kwa sababu wamama wanaanza kupata shida, niletee dada ambaye sijui hana shepu, tutamtoa wapi? Wadada wote Mungu kawaumba vizuri, si ndio? Cha muhimu tu wavae mavazi rasmi ya kazi, ili pale ijulikane huyu ni mama mjengo, huyu ni msaidizi wetu wa nyumbani, si ndio?
Ndio.
Hakuna ubaya.
Ndio.
Sasa hivi ndio unatafuta, usiogope eti nitaonekana najulikana kama dada wa kazi. Huo ni ushamba. Dada wa kazi, dada wa kazi, mwisho wa siku unapata hela yako, utaenda na wewe kuanza maisha yako. Mbona mimi nilikuwa dada wa kazi?
Ndio.
Usiogope, umesikia? Huo ni ushamba kutaka na wewe unataka ufananie na nyumba ya watu ili iweje?
Ndio.
Wewe umeenda pale kufanya kazi. Fanya kazi kwa bidii, pata hela yako, baadaye na wewe unaenda kuishi kwenye mji wako na mume wako na familia yako, unaishi unavyotaka, na akija msaidizi na yeye unampa masharti. Hapo umekuja kufanya kazi.
Ndio.
Utakaa hivi, utavaa uniform hizi. Sawa eh?
Ndio.
Hakuna ubaya wala sio dhambi wala sio manyanyaso, ila ni kujitambua na kuweka mipaka. Kuweka nini?
Mipaka.
Mipaka. Haya dada Remida, kila laheri. Bosi wako sasa anakufuata, maana ilikuwa tunasubiri uniform zikamilike, maana alisema mimi sitaki dada nyumbani kwangu ambaye atavaa nguo ya kawaida, nataka dada ambaye anavaa zile uniform zenu ambazo nimeziona. Tukasema haina shida, chap kwa haraka, si ndio? Si ulimuona bosi wako kadogodogo kama wewe?
Ndio. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa ukienda umpe amani ya moyo.
Sawa.
Amani ya moyo ni kufanya majukumu yako vizuri na kuto kujipitisha pitisha kwa mume wake.
Ndio. Ndio.
Maana wengine wanajipitisha makusudi, akimwona baba mjengo ndio anaenda kujichekesha na kujipitisha na kuvaa vinguo vyake vya kubanabana, marufuku.
Sawa.
Marufuku.
Marufuku.
Nenda kakae vizuri. Mimi nakufundisha mbinu za kupata hela, kwa sababu utakapoenda pale akaanza kuhisi una ajenda nyingine, atakufukuza kazi na utapata hela, utarudi mtaani, si unaelewa?
Ndio. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo hizi mbinu zetu ni kwa ajili ya kuwasaidieni nyinyi mwende mkatimize malengo yenu vizuri, na vile viashiria vya hatari hatari ambavyo vinaweza kuhatarisha ajira yako tunaviondoa, si ndio?
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo na uhakika nimekuona umekaa kituoni vizuri, ni dada mzuri ambaye umelelewa vizuri, nina imani unaenda kufanya vizuri.
Nitaenda kufanya vizuri, sitawaangusha.
All the best. Hautatuangusha na hutajiangusha hata wewe, kwa sababu mshahara 500,000 Lemida, kazi za ndani, wewe unafikiri hicho kitu ni kidogo?
Siwezi. Ndio.
Ulikitarajia? Sasa nenda kachape kazi, si tushakutengenezea mazingira, usiharibu mwenyewe.
Kweli.
Nenda kayafanyie kazi vizuri, ili upate na wewe kile ulichokuwa unakitaka.
Nami nawashukuru kwa kunipokea, kwa kunijali.
Wow.
Mungu awabariki sana.
Wakufundisha hizi ni mbinu.
Ndio.
Wewe unafikiri tunachofundisha mtu anaweza kukidharau, lakini kikubwa sana, ni kikubwa sana.
Kweli.
Kwa hiyo pia na kwa kuwafundisha namna ya kwenda kwenye haya maisha ili mfanikiwe.
Kweli. Asante.
Haya, kila la heri.
Asante.
Haya, shukrani.
Asante.
Haya. Dada Lemida kama mnavyomuona, ni dada professional wa mapishi, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa bosi wako akasema kwamba anataka uwe na uniform. Tena akasema uniform zako anataka yani tuongeze urefu kidogo na isikubane.
Ndio.
Unajisikiaje?
Yeah, najisikia niko comfortable.
Kweli kabisa, ujisikii kama umefunikwa sana?
Yeah. Ndio. Hapana. Hapana.
Sema ukweli.
Ni nzuri, nimezipenda.
Umezipenda eh?
Yeah, ndio inavyotakiwa.
Ndio inavyotakiwa eh? Sasa unaanza kuongea kama professional. Ndivyo inavyotakiwa.
Takiwa.
Uwe na uniform. Kwa hiyo pale kazini maana yake hizi umepewa tatu.
Tatu.
Yeah. Maana yake nini? Yaani wewe kwa nini bosi wako amekushonea tatu? Maana wengine wanashona mbili, lakini bosi wako akasema amshonee tatu. Unafikiri anatakaje?
Ziwe badilisha.
Badilishe.
Yeah, nabadilisha.
Zaidi ya hapo.
Ah, moja hapana. Ah, itakuwa ziwe tatu, asubuhi, mchana, usiku. Kwa sababu naingia jikoni, itakuwa niwe smart. Yeah.
Kwa yani moja utavaa asubuhi, nyingine mchana, nyingine jioni.
Jioni.
Jamani, Lemida hapo mbona unaniangusha?
Ndio.
Uniform zote tatu kwa siku, kesho utavaa nini?
Hapana. Tatu. Ah, kwani tembea na majasho? Niingie jikoni.
Kesho. Sasa kesho yake utavaa nini? Ukivaa zote tatu unafua saa ngapi?
Inafuliwa.
Na zote tatu unasema unavaa siku moja.
Sinaenda kuoga. Asubuhi sinaoga. Navaa hii hapa. Mchana navua, nafua.
Unaoga tena?
Yeah, mimi si chef.
Shefu ndio mnafanya hivyo? Ewe shefu we kiboko.
Ndio, lazima uwe smart.
Bwana sio lazima uvae tatu zote kwa siku. Ila unavyoamka mapema lazima uoge uvae uniform. Bosi wako anavyoamka asikukute umefunga si kikanga chako kimoja, mara umepiga kidera chako hujavaa sidiria na uko ndani ya kueleweki, sijui umevaa. Hizi kazi mnafanyia nyumbani. Sio, unanielewa Lemida?
Ndio, ndio.
Nyumbani kuna familia, kuna mke, kuna mume.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke pale yeye ndio nyumbani kwake. Yeye akiamua kutoka na kikanga, sijui kinini, kidera, sawa. Lakini wewe pale uko kazini, lazima ujistiri, ukae kikazi.
Ndio. Ndio.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo ya kwamba utavaa asubuhi, mchana na jioni, hapana. Maana ya hizi uniform tatu ni kwamba kila siku hakikisha umevaa uniform safi kila siku.
Ndio.
Yaani kila siku unavyoamka unavaa safi. Ile uliovaa jana utaifua. Hivyo hivyo, yani kwamba ikitokea hata bahati mbaya hujafua moja lakini unazo tatu. Maana yake unaweza ukawa labda kwa sababu kuna mtoto pia pale, lakini wewe ni mtaalamu wa mapishi, kwa hiyo bosi wako anachotaka ni kwamba hata wakati mmoja asikukute na kikanga, asikute umepiga sijui kitaiti chako, sijui ki crop top, sijui vitu havieleweki kama vile uko kwako na boyfriend wako. Hapana, pale upo wapi?
Kazini.
Upo wapi? Habari ndio hiyo.
Kazini.